Wakati naachana na Maria, kumbe alikuwa na ujauzito wangu.
RK, kama ndo hivyo basi mimi sina thamani tena kwako. Nenda kaendelee na mwanamke wako.
Aisha, wewe ni shilingi yenye thamani, naomba usipotee mikononi mwangu. Nakupenda na hii nakwambia kabisa, Mwenyezi Mungu ananiona. Toka nimeachana na Maria sijawahi kufanya naye kitu chochote. Naomba niamini tafadhali.
Siwezi kukuamini RK. Wewe nenda kalee mimba yako.
Oh yes, barabara kabisa, tunaendelea kusonga mbele kutazama series yetu kali kabisa, series ambayo inafahamika kama Siri ya Huba, na hii hapa, hii ni episode ya 27, episode kali kabisa ambayo tunakwenda kuitazama kwa pamoja. Nikuombe kama bado haujaungana nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na episode ya 27 itakayokujia very soon, lakini pia usipitwe na series kali ambazo tumekuwa tukiziweka hapa kila siku. Ni Siri ya Huba season 2 na hii ni episode ya 26. Twende pamoja tukatazame nini kimejiri katika episode hii kali kabisa. Sasa katika episode hii bwana, tunaona pale ambapo tayari RK ameamua kufunguka mbele ya Maria kwa sababu aliona Maria amemtembelea ghafla nyumbani kwake na akimuuliza, ehe, wewe naye umekuja hadi huku na nani aliyekuruhusu kuja huku na umeingiaje ingiaje? Maria anamwambia, baba Kija, taratibu bwana, unapopiga makelele unamstua kijacho tumboni. Unajua huyu mtoto hapendi kabisa kelele, kwa hiyo tafadhali kuwa mpole. Anaambia ehe, haya nijibu, umeingiaje ingiaje? Anamwambia baba Kijacho, ina maana haukumbuki kama mimi nilikuwa nakuja sana hapa kwako, na isitoshe katika kipindi kile cha mahusiano yetu ulinikabidhi hadi funguo. Ina maana leo hii tena unashangaa mimi kuitoa wapi funguo? Anaambia okay. Aya, sasa nataka twende tukapime mimi na wewe, kwa sababu tangu uniambie una ujauzito huo hatujawahi kwenda pamoja hospitali. Maria anamwambia RK, sikiliza baba Kijacho, hebu kuwa mpole kwanza, alafu wewe mwenyewe si ndio uliniambia kwamba Jumatatu tutaenda pamoja kupima, na ikawa tu kila siku Jumatatu Jumatatu Jumatatu, lakini ukawa busy kabisa na kazi zako. Sasa leo hii unanilaumu mimi? Isitoshe mimi nimeshaanza kliniki tayari. RK anashangaa, umeanza kliniki lini? Anamwambia nimeanza kliniki tangu jana, wewe wala usihofu. Anamwambia okay, ehe, nipe hiyo kadi ya maendeleo ya huyo mtoto. Maria baada ya kuelezwa hivyo na RK kidogo anastuka kwa sababu anaona uongo wake unakwenda kudhihirika, lakini anamwambia kadi ya maendeleo ya mtoto bwana niliiacha nyumbani kwa sababu si nimelikwambia nimeenda jana, kwa hiyo nimeiacha nyumbani, ipo nyumbani. Anaambia okay, twende sasa hivi nyumbani kwako ukanionyeshe hiyo kadi ya maendeleo ya mtoto. Maria anang'ang'ana na kushindwa kujieleza kwa umakini ni nini akifanya. Wakati huo RK anapigiwa simu na kaka yake ambaye ni Duma. Duma anamwambia RK, uko wapi? Hebu fika nyumbani haraka sana sasa hivi, nina maongezi na wewe haraka iwezekanavyo. RK anamwambia okay, nakuja sasa hivi. Anakata simu kisha anamwambia Maria, okay, sikia, kwa bahati mbaya nimepata dharura kidogo, kwa hiyo mimi naondoka na wewe unyanyuka sasa hivi uondoke kwako. Kesho nitakuja kukuchukua haraka sana nikupeleke hospitali tukapime pamoja, sawa? Maria anamwambia Bakija, sasa mbona kama unanifukuza? Anamwambia nimeshakwambia hivyo. Kwa hiyo sasa hivi nyanyuka hapa tu mbaraga zako twende uondoke kwako na mimi niende huko ninakoitwa sasa hivi.
Lakini tunaona baada ya hapo bwana RK amefika kwa kaka yake Duma. Duma anamwambia, oh RK, mambo vipi? Unakumbuka kipindi ambacho nataka niende China nilikwambia kwamba unabidi uende Arusha? Nikamwambia ndio nakumbuka. Sasa hiyo safari imeshafika. Kwa hiyo kesho inabidi uende Arusha. Sawa? Anambia lakini mbona imekuwa ghafla sana? Anambia RK, kuna mambo hayahitaji muda mrefu wa kujiandaa. Ni jambo la mara moja tu. Nataka uende ukasimamie na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawia. Sawa? Lakini wakati huo ikumbukwe, anampanga hivi RK ili amtoe nje ya mji huo na aweze kuwa na nafasi na binti Aisha ambaye anataka kumtolea mahari licha ya kuwa ni shemeji yake. Anamwambia sawa, lakini nao basi tufanye hata kesho kutwa kwa sababu mimi hata nguo zangu sijazifua bado. Anamwambia oh, kwa hiyo nataka kuniambia kwamba tatizo lako ni nguo tu, si ndio? Tunamwona anaingia mfukoni na kisha kumwachia kibunda cha pesa akimwambia nenda kanunue suruali na mashati, jiandae kesho Arusha, sawa? RK anapigwa na butwaa, kisha anamwambia sawa, lakini anamwambia lakini nini tena? Anamwambia okay, sawa basi nitaenda. Anamwambia kama kuna jambo lolote nieleze haraka, sawa? Anambia basi hamna, sawa, na nitaenda kujiandaa kesho niende. Anambia okay, nilivyokuwa nataka, uwe na siku njema. Kisha tunamwona anatoka mbio mbio, lakini wakati huo RK anashindwa kufahamu ni kwa nini imekuwa haraka sana hivi, ni kwa nini jamaa anamforce sana kwenda Arusha ili hali walishapanga kwamba kila kitu kiwe katika step by step. Lakini tukirejea nyuma tena tunaona wakati huo Aisha akiwa kwao, mama yake anamwambia Aisha, naomba uniambie vizuri kabisa binti yangu, hivi ni lile lile jambo ambalo nilitaka mimi urudi nyumbani uje ndio umeamua kuja, ama umegombana na huyo anayejiita mpenzi wako? Aisha anamwambia kwani nimekwambia tumegombana? Anambia hapana, ila nimekuuliza wewe kwa sababu nataka nifahamu kila kitu. Anambia hapana, wala hatujagombana. Anamwambia Aisha, kumbuka wewe ni mama yako, endapo kuna kitu ambacho ananificha basi ujue ni unaficha maradhi, kifo kitakuumbua. Mimi ndio natakiwa unieleze kila kitu, kwa sababu mimi ndiye mtu pekee ambaye nitasimama na wewe nyakati zote. Aisha baada ya kuelezwa maelezo hayo, anamwambia mama yake, ni kweli tuligombana. Anamuuliza kwa sababu gani? Anamwambia kwa sababu nimekuja kugundua kwamba RK ana mwanamke mwingine, tena nimepata ushahidi wa video kabisa ambayo nimetumiwa wakiwa wamekumbatiana kabisa. Anaambia unaona, siku zote mtu mzima ni mtu mzima tu. Mimi ninajua hayo na ndio maana sikutaka kabisa ile kijana uendelee kuwa naye, kwa sababu nimeona mbali sana. Unaona mwenyewe. Sasa nikusikie tena umetoka hapa umeenda kwa yule mwendawazimu ambaye mama yake naye amekuja eti anamtetea tetea. Ubaki hapa uendelee na maisha yako, sawa? Anamwambia sawa. Lakini baada ya hapo tunaona RK aliweza kumtafuta Aisha na kisha aliweza kumuita Chemba. Aisha akiwa na huzuni na kukasirika anamwambia RK, ehe, umenitia nini hapa? Anamwambia Aisha, nimekuita kwa sababu kuna kitu ambacho nilikificha kwa muda mrefu sana, na yote ni kwa sababu sikutaka kabisa na kupoteza, kwa sababu nilihisi pengine ningekwambia ukweli huenda ningekupoteza, kwa sababu ni msichana pekee ambaye ninakupenda sana na sihitaji hata siku moja uwe mbali na mimi. Kwa hiyo nyakati hii ambayo unanipa ni nyakati ngumu sana ninayopitia, na kuomba unisamehe sana, na mimi niko hapa mbele yako leo nikueleze ukweli wa kila kitu, lakini naomba usifikirie vibaya, kwa sababu wewe ni mtu pekee ambaye nimekukabidhi furaha yangu. Anaambia hey, ni kitu gani hicho ambacho umenificha? Anaambia kama nilivyokueleza kwamba yote ni kwa sababu sikutaka nikupoteza, na ndio maana niliamua kukuficha. Kiukweli mimi na Maria tulikuwa na mahusiano kama nilivyokueleza, lakini tulishaachana, ila kuna kitu ambacho ndicho kilinifanya niwe naye karibu tu, nishindwe kuwa naye mbali.
Na hiyo kitu ndio kitu ambacho nilikuwa nahofia sana kukwambia. Ehe, wewe nieleze tu. Aambia wakati naachana na Maria nilikuwa sikufahamu kuwa kumbe alikuwa ana ujauzito wangu, na ndio maana nikawa niko naye karibu ili tu kwa lengo la kuhakikisha kwamba anatulea ule ujauzito, na nikaona kabisa si busara nikwambie mtu ambaye ninayekupenda, kwa sababu pengine ningekwambia ungenichukulia tofauti sana. Sasa kumbe ana ujauzito, basi mimi tena sina thamani kwako, uendelee tu na Maria wako, muendelee kulea ujauzito. Naambia hapana, na ndio maana nilikwambia kwamba siko tayari kukwambia hili kwa sababu nilihisi pengine nitakupoteza nikikwambia. Naambia bwana, ndio hivyo nishakwambia, hebu acha niondoke. Lakini wakati Maria anageuka, RK anamuita Maria, Aisha, kumbuka wakati tunakutana, wakati tumesameheana kila kitu kilichotokea, tukaahidiana kwamba hautaruhusu chozi langu lidondoke kwa ajili yako na hautaruhusu mimi kuwa mbali nawe, kwa sababu tuliahidiana kwamba tunakuwa na mapenzi ya dhati, kwa lolote litakalotokea tunakuwa tayari kulisolve na kusameheana. Leo hii unataka niache na nani Aisha? Unataka moyo wangu nimkabidhi nani tena? Ili hali nilishakwambia wewe ndio mwanamke pekee ambaye nimekupa thamani yote kabisa. Ni mwanamke pekee ambaye sihitaji hata siku moja unitoke, kwa sababu nitakuwa katika nyakati ngumu kama hizi ninazopitia kwa sasa. Nakupenda sana Aisha, nakuomba ukumbuke ile maneno ambayo niliahidi. Wakati huo baada ya kumkumbusha hivyo, Aisha aligeuka na kisha kumkumbatia RK kuonyesha kwamba amekumbuka kile ambacho amemwahidi na kweli hahitaji kumpoteza wala kuwa mbali naye. Ni nini kinakwenda kutokea katika episode ya 27? Ikumbukwe tayari mama yake na Aisha amwambia hasithubutu kumuona na RK tena, lakini Aisha anaonekana tayari ameshalegeza na amemsamehe RK. Lakini kwa upande mwingine Duma anataka kumpa zawadi nono Aisha na kwenda kutoa posa kwao. Nini kinakwenda kutokea? Ni utamu. Tukutane katika episode ya 27 ya series hii ya Siri ya Huba tupate kutazama kile kilichotokea. Hadi wakati mwingine, na kuachana hii hapa hii. Enjoy.